Halo Ticha Msha, mambo vipi?
Ase fresh vipi?
Safi, kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Vipi game la leo umelionaje?
Game ilikuwa tough, nzuri, imebalance, iko safi.
Ndio. Wewe ulikuwa kwa nani? Tuseme kwamba unajua kila shabiki na kila binadamu huaga na timu kwenye timu mbili, huaga na timu nyingine. Wewe ulikuwa umebase timu gani?
Mimi nilikuwa kwa watoto wa nyumbani.
Watoto wa nyumbani njia panda.
Bahati ikawa sio upande wao.
Sio upande wao. Je, wewe unalionaje kwa wajipange tena au kuna alama gani zilizokuwa zimekosa makosa gani iliyokuwepo?
Mapungufu nafikiri wao wenyewe wameyaona, kwa hiyo watayafanyia kazi ili mwisho wa siku nini na si wenyeji kidogo tupate matokeo mazuri.
Sasa timu yenu kama nyie mashabiki wa njia panda, je, mbona ndondo mnacheza mchana, mazoezi ya mchana, jua kali, alafu ukishakuza siku ya mechi mnakuwa wanacheza wengine. Inakuwaje hapa viongozi wenu au tu ndio tabia yenu nyie wenyewe njia panda?
Sometimes lazima uchukue watu wapya ili kwa ajili ya kuongeza ile uwezo.
Ndio.
Lakini hata leo kama ungeangalia game ya leo, watu wanapata nafasi ambao ni wenyeji kidogo.
Kwa hiyo
sio mbaya katika kuongeza nafasi nini ya uwezo, ili mchukue wageni ni mambo ya balance, mambo ya
Basi sawa, tunashukuru. Kwa hiyo mimi nilikuwa nipate mawili matatu ticha, wewe ndio mchezaji na wewe ndio mwenye ticha, unajua ualimu ulivyo. Asante sana mwalimu wangu.
Tunashukuru sana.
Haya, unaongea na Radio Mlangwa, karibu sana kwetu.